Naam, sakata la Clement Mzize ndo limekuwa mjadala mkubwa zaidi ambao unazungumzwa kila mahali ukienda, ni Clement Mzize, Yanga imepewa ofa hii, Yanga imepata ofa hii, lakini ofa tatu kubwa ndio ambazo zinazungumzwa. Mimi nitakupitisha kwa kina kwenye sakata hili la usajili wa Mzize kuweza kufahamu nini hasa ambacho kinajiri, lakini kama ambavyo nilisema hapo jana suala la Mzize kuuzwa kwenda kwenye klabu yoyote barani Afrika au nje ya Afrika, Yanga ndiyo timu ambayo ina haki ya kuweza kufanya dili hilo. Yanga ina mkataba na Clement Mzize, ndiyo ambayo itaamua itakwenda kumuuza kuelekea katika timu gani. Hakuna ulazima, hakuna namna ambavyo unaweza kulazimisha imuuze labda kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo kwanza ni eneo ambalo nimekuwa nikilisema, nimekuwa nikisisitiza, Yanga ndiyo ambayo ina haki zote kwenye mauzo haya ya Clement Mzize. Zinaweza zikaja ofa nyingi, lakini Yanga ndio itaangalia ni biashara ipi ni nzuri kufanya kwa maslahi ya club, lakini pia kwa maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe. Pili, tutaanza kuzungumza. Kulikuwa kuna ofa kutoka Al Masry ya Misri dola takriban 500,000, lakini kuna ofa kutoka Saudi Arabia ambayo ni dola takriban 900,000, lakini kuna ofa ambayo ndio imekuwa ikizungumzwa kuanzia jana kutoka Esperance de Tunis ya nchini Tunisia ya dola milioni 1 takriban bilioni kama 2.5 za Kitanzania. Watu wengi wamekuwa wakiweka pressure kwa Yanga kusema kwamba imuuze, lakini naweza nikasema kwamba Yanga wanaangalia kitu gani ambacho ni kizuri kwao, kitu gani ambacho ni kizuri kwa Clement Mzize. Lazima ufahamu kwamba Mzize ni mchezaji muhimu kiasi gani kwenye kikosi cha Yanga katika misimu hii miwili tangu kuondoka kwa Fiston Mayele, Clement Mzize ndio striker ambaye amekuwa na kiwango chenye mwendelezo. Ni mtu ambaye alikuja kuziba nafasi ambayo iliachwa na Fiston Mayele, lakini kwa kusaidiana na midfield ambayo aliwepo Stephane Aziz Ki alikuwepo, alifanya vizuri msimu 2023/24, lakini utaona Pacome Zouzoua amekuwa kwenye kiwango bora, lakini pia akisaidiana na Prince Dube. Aina ya uchezaji wa Mzize ni tofauti sana na namna ambavyo labda Prince Dube anacheza. Mzize ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa kuliko wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo la mbele. Ni mchezaji ambaye ana fit sana kwenye aina ya uchezaji wa Yanga. Pindi timu inapopokonya mpira ni mzuri kwenye transition, yupo faster, anakimbia kwenye nafasi. Ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi kubwa kwa watu wengine kuweza kufunga pia kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo kuna uzito kwa maana ya kwamba Yanga ina majukumu makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo lazima ifanye tathmini ya kina kuona namna gani ambavyo ikifanya biashara hii ya Mzize wanaweza vipi pia kwenda kuziba nafasi yake. Tunapozungumza mastriker wazawa kwa sasa, unaweza ukaona namna ambavyo kuna tofauti kubwa kati ya Mzize na washambuliaji wengine. Ni ngumu kupata mchezaji mzawa ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji ambaye anaweza akakupa angalau asilimia 60 ya kile ambacho anakifanya Mzize. Kwa hiyo Yanga italazimika kurudi sokoni nje ya Tanzania kwenda kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapata mtu ambaye anaweza akaja akaziba nafasi hiyo vizuri. Yuko Andri Boel, ni mchezaji mzuri wa msajili, ametoka PSL ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini unajua usajili, mchezaji mzuri anaweza akaja, lakini ikamchukua muda kuweza kuclick kwenye timu. Tunakumbuka wote kwa Prince Dube namna ambavyo ilimchukua takriban miezi 3 kuweza kuwa kwenye ubora ule, licha ya kwamba alikuwa akifanya vizuri na Azam FC, lakini kuweza kukop na mfumo wa Yanga na kuweza kucheza vizuri ni kitu ambacho kinachukua muda. Kwa hiyo Yanga inafanya tathmini zote kuona kipi ni bora kwa klabu na kipi ni bora kwa mchezaji. Presha kubwa ipo nje, watu wanatamani kuona Mzize akipiga hatua kwenda kucheza soka la kulipwa sehemu nyingine, lakini lazima tukumbuke kwamba huyu ni mchezaji ambaye Yanga ilianza kumwamini tangu akiwa kwenye timu za vijana, ikampandisha, ikamvumilia kwenye makosa ambayo alikuwa akifanya mpaka leo akaendelea kupewa nafasi na kuwa mchezaji ambaye ni tegemeo tu sio kwa Yanga lakini pia hata kwa Taifa Stars. Lakini kitu kingine ambacho lazima tuweze kukubaliana nacho ni kwamba siku zinakimbia kwa maana ya kwamba dirisha la usajili kwa ajili ya mechi za hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika linafungwa mwisho wa mwezi huu, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara inaanza mwezi ujao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo inabidi yafanyike ndani ya muda ambao uliopo. Nini ambacho Yanga itaamua kwa Clement Mzize itabaki kuwa ni haki ya Yanga kuweza kuamua Kwa ajili ya maslahi ya pande zote mbili. Pressure ambayo ipo ni pressure ambayo imekuwepo kwenye maeneo mengi. Tumewahi kuona ligi nyingine wachezaji wakilazimisha kuhama kutoka timu moja kwenda nyingine, lakini pengine unaweza ukaona baadhi yao mwisho haukuwa ni mzuri pindi ambapo wanakuwa wakilazimisha uhamisho. Kwa hiyo kumuuza mchezaji mzuri kwa timu lazima pia ifanye tathmini ya kina na kuona kipi ni bora kwao, lakini kipi ni bora kwa mchezaji husika. Kwa hiyo kwa tathmini nyingine tutaendelea kuupdate kupitia hapa nini ambacho kinajiri, mwendelezo wa dili hizi ambazo tumezungumza, ipi ambayo pengine na nafasi kubwa ya kwenda kukamilika. Tutaendelea kukupatia taarifa kuona namna gani ambavyo dili hili limeanza na linakwendaje kufika mwisho kwa maslahi mapana ya pande zote ambazo zinahusika.